Sasa basi tunafika moja kwa moja walipokaa Bodi ya Bima ya Amana. Wenyewe na wameamua kutumia fursa hii ya maonesho haya ya Nane Nane mwaka huu 2025 kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa Watanzania waweze kuwafahamu kiundani kabisa wao ni wakina nani, majukumu yao ni yapi. Hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na mtaalamu ambaye yuko ndani ya banda hili. Yeye anaenda kutuambia kwanza Bodi ya Bima ya Amana ni kitu gani, afu baada ya hapo ataenda kutumia fursa hii kukupa wewe elimu ni nini hasa wanachokifanya, yaani majukumu ya Bodi ya Bima ya Amana ni yapi.
Taasisi ya Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya bima kwa zile pesa au amana ambazo zipo katika taasisi za kifedha au mabenki yale ambayo yanapokea amana kutoka kwa mteja. Na majukumu ya taasisi yetu makubwa ni matatu. Jukumu la kwanza la taasisi yetu ni kuhakikisha kwamba tunausimamia ule mfuko wa Bodi ya Bima ya Amana ambao ule ndio una fedha ambazo zinatumika kulipa wateja pindi ambapo benki zao zinakuwa zimefilisika ama zimefilisiwa ama zimetangazwa mufilisi na Benki Kuu ya Tanzania. Hiyo ndio jukumu letu la kwanza. Lakini jukumu letu la pili kabisa ni kulipa fidia kwa wateja. Hii ni kazi yetu mama, sisi tunalipa fidia kwa wateja pindi ambako benki zao zinakuwa zimefungwa na zimetangazwa kufilisiwa. Sisi ndio tunalipa fidia. Na kazi yetu ya tatu, sisi kama Bodi ya Bima ya Amana, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia zoezi zima la ufilisi wa mabenki. Pindi ambako Benki Kuu ya Tanzania itaitangaza kwamba ile benki imefilisika ama imefungwa, basi sisi tutafilisi benki husika. Na kwa nini tunafilisi benki husika? Tunafilisi ili tuweze pia kulipa wateja.
Hao ndo Bodi ya Bima ya Amana, watu ambao wanakukingia wewe fedha yako ambayo umeiweka benki, kwa sababu lolote linaweza likatokea, hususan taasisi za benki mara nyingi huwa zinatokea zinafungwa, hususan zile taasisi ambazo ni ndogo. Tumekuwa na mifano mabenki kadhaa yaliweza kufungwa kwa miaka hapa karibuni. Basi zile fedha ambazo wewe uliziweka kule, Bodi ya Bima ya Amana shughuli yao hasa ni kukukingia wewe ile amana yako uliyoiweka kule katika benki husika ambayo imefungwa. Kwa kuzungumza majukumu yake unaweza ukaona faida, lakini kwa ufupi sana, faida gani ambazo Mtanzania anazipata kutoka kwenye Bodi ya Bima ya Amana?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa Mtanzania wa kawaida kabisa, faida anayoipata kutoka kwenye taasisi yetu ni usalama wa pesa zake. Kwa sababu yeye anapoenda kuweka ila pesa zake benki, anaenda nyumbani analala salama, ni kwa sababu sisi tuko nyuma ya zile mabenki na tunahakikisha kwamba pesa zake ziko salama wakati wote. Hiyo ndio faida kubwa moja tu.
Wakati mwingine kuna misamiati, tunatumia neno amana, lakini kwa vijana wadogo ambao Kiswahili kwao ni shida, labda mfafanua kidogo amana maana yake ni nini? Neno amana peke yake.
Asante. Amana ni neno ambalo limetolewa kutoka kwenye neno la Kiingereza deposits. Na kwa Kiswahili kabisa amana ni kitu chenye thamani. Na sisi kwetu amana ni ile pesa ambayo mteja ameipeleka benki kama deposit. Ndio maana ya amana.
Tunazungumzia benki pamoja na tasnia nzima ya fedha, faida yao wanapofanya kazi na nyinyi au wanapokuwa wanaweka amana ni nini hasa faida wanayopata wao?
Kwa upande wa mabenki kabisa kwamba wao wanapata faida gani? Kwamba sisi tuko nyuma yao, tunahakikisha kwamba zile pesa za wateja ziko salama. Sisi tukihakikisha kwamba pesa ziko salama, maana yake kwamba kunakuwa na utulivu wa kiuchumi. Watu wanakuwa na utulivu, sekta nzima ya fedha inakuwa ina utulivu, na wao wanaweza wakafanya biashara yao ya kibenki wakiwa wamerelax, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kama watu wana uhakika kwamba hizi pesa ziko salama, basi biashara yetu pia itaenda vizuri.
Mpenzi mtazamaji, unafaidi kwelikweli elimu kutoka hapa katika banda la Bodi ya Bima ya Amana ambao wameshiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka 2025 hapa Nzuguni. Lengo ni moja tu kwa wewe Mtanzania unayefika hapa, ukipita hapa utapata elimu hii, lakini kwa wewe ambaye utaikosa au utakuwa uko mbali, basi kupitia vipindi kama hivi ambavyo tunakuletea, basi unaipata elimu ile moja kwa moja na wewe unaweza kujua faida hasa ya Bodi ya Bima ya Amana nchini Tanzania ni nini. Kumekuwa kuna maswali, baadhi ya watu wanakuwa wanatamani, nasema kama Bodi ya Bima ya Amana wanafanya kazi nzuri kiasi hicho, kwa nini sisi tusiende kufungua akaunti zetu pale kwenye Bodi ya Bima ya Amana? Hebu toa wito basi kwa Watanzania kuhusiana na sekta nzima ya kifedha na kutumia huduma za kibenki. Ni salama kiasi gani kwa sababu Bodi ya Bima ya Amana mpo?
Mimi wito wangu kwa wananchi kwamba tutumie mabenki kwa sababu mabenki ni sehemu salama, na ikitokea benki yako imefilisika, imefilisiwa, imefungwa kwa sababu za kisheria, basi Bodi ya Bima ya Amana ni mlango wa pili wa kurudishiwa pesa zako. Kwa badala ya kuweka nyumbani ambako usalama sio wa uhakika, ni bora ukaweka pesa zako benki, na Jua kabisa pesa zangu ziko salama, kwa sababu Bodi ya Bima ya Amana iko pale ili kuhakikisha kwamba zile pesa zetu ziko salama. Ni sehemu salama ya kuweka pesa zetu. Kwa hiyo huo wito wangu kwamba wananchi tukaweke pesa zetu sehemu ambako kuna uhakika na sehemu ambayo ni sehemu salama.
Nikushukuru sana kwa kumalizia tu, leo hii tunazungumza ni tarehe 5. Kesho tarehe 6, kuna tarehe 7 mpaka tarehe 10 maonesho haya yatafungwa. Bado siku kadhaa hapa katikati. Hebu toa wito basi kwa wananchi ambao wapo maeneo ya jirani, tunafahamu wamepata elimu kupitia kipindi hiki, lakini wanaweza wakaipata elimu hii kwa upana zaidi, wakauliza na maswali wakifika hapa bandani. Kwa wale ambao wako jirani.
Mimi ninatoa wito kwa mtu yeyote ambaye anakuja katika maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka 2025 apite katika banda letu, kwa sababu ukipita mwenyewe ni rahisi ya kujionea, ni rahisi kama una maswali yako basi utajibiwa. Kama ulikuwa kuna sehemu hujaelewa vizuri, ni rahisi kumuuliza muhusika na utapata mambo mengi. Tuna mambo mengi mazuri katika banda letu na tuna souvenir nyingi, tuna vitabu, na hata kama ni ndugu yako alikuwa na shida, unaweza ukapata majibu ya zile shida zake za masuala ya kibenki. Karibuni sana katika banda la Bodi ya Bima ya Amana. Sisi Bodi ya Bima ya Amana tunasema tunakinga amana yako.
Kwa jina naitwa Linda Mshana, ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa Self. Sisi ni taasisi ya fedha iliyoko chini ya Wizara ya Fedha na tunajikita katika kutoa mikopo aina mbalimbali kwa Watanzania. Tuna mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara, wakulima, wavuvi na wafugaji, lakini hata wanaojishughulisha na nishati mbadala, wafanyakazi wa taasisi za serikali na wenye asasi zingine za kifedha wanafanya shughuli za kukopesha mikopo. Maonyesho ya Nane Nane tuko Dodoma na Morogoro na Lindi na Mwanza. Kwenye maonyesho ya Nane Nane tutakuta banda letu mahali pale, na tumekuja kutoa fursa kwa Watanzania waweze kuchukua mikopo aina mbalimbali, haswa kwenye swala la kilimo, ufugaji, uvuvi na kwenye nishati mbadala. Tunawakaribisha katika banda letu. Mikopo yetu ina masharti nafuu na tunaangalia msimu wako wa shughuli ya uchumi unaoifanya kuhakikisha kwamba hata marejesho yako yanakuwa kwa urahisi kabisa, ili usipate shida kurejesha kutokana na jinsi ambavyo kilimo chako kinavyoenda. Lakini vile vile tunaasa vijana kuja kuchukua fursa hii na kuboresha jinsi kilimo wanachokifanya kifanye kisasa zaidi. Muona mikopo kwa ajili ya umwagiliaji, kwa ajili ya tuseme mbegu bora na mbolea na kadhalika. Na katika maonyesho haya tuna bahati ya kuwa na kijana ambaye alithubutu kuja kuchukua mkopo kwetu, na yeye aliamua kujikita katika biashara ya kahawa. Anajiita Kahawa Mkononi, na ni mteja ambaye alichukua mkopo wa kilimo na akaja akafungua duka lake na anatembea akiuza kahawa kisasa zaidi. Mje katika banda letu la Nane Nane, tuko chini ya Wizara ya Fedha, mpate fursa ya kupata elimu, muweze kupata fursa ya kupata mikopo aina mbalimbali, lakini vile vile na bima ya mazao, mnavyosafirisha mazao kutoka sehemu moja hadi nyingine, kuna bima ambazo zitalinda mazao yako usipatwe na hasara. Na karibisha sana kwenye banda letu, na kama utashindwa kufika basi tupigie simu kupitia namba 0764 90 50 92, nasi tutakuhudumia. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Faustin Fanuel Masanja. Tupo hapa tuna mradi huu wa kahawa mkononi. Mradi ambao umefadhiliwa na Self Microfinance. Manufaa ni makubwa kwa sababu kupitia mradi huu umeweza pia kuajiri vijana wengine, wamepata ajira. Kwa hiyo ule mnyororo wa ajira wa vijana, kuna watu wengine ambao ni mabarista wamepata nafasi, kuna watu wengine ambao ni wa masoko, kutafuta masoko, wamepata ajira, lakini pia wamepata vipato vyao vya kila siku. Kuna watu wengine tayari wako walikuwa wanakaa kwa wazazi, lakini sasa hivi wamejitegemea. Kwa hiyo ni manufaa makubwa. Tuwahamasishe tu vijana wengine wachangamkie fursa, wafike mfuko wa Self Microfinance. Wapo wanawasubiri vijana, ni utayari wa vijana tu wachangamkie fursa.
Fursa zipo.
Mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonesho ya Nane Nane, maonesho ambayo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni Dodoma, lakini na kuhakikishia kwamba serikali imeamua kusogeza huduma kwa wakulima kwa kuwaleta wataalamu wa kilimo, mifugo pamoja na uvuvi ambao wanapatikana kwenye kanda zote nchi nzima. Maonyesho ya Nane Nane yanaendelea huko, lakini sisi tuko hapa ambako maonesho yanafanyika kitaifa. Na hivi sasa basi ninavyoongea nimeingia kwenye banda la Afrigreen Equipment Company Limited, lakini kama unavyoona pembeni yao wana majirani zao ambao ni Sando International, kwa zile huduma zote zinazohusu mifugo. Kwa yule mtu ambaye ana changamoto mbalimbali za kufuga kuku, basi jibu jawabu ambalo linakusaidia wewe kuweza kufuga kwa tija, kufuga kwa faida na mwisho wa siku uweze kupata faida kutokana na kile unachokifanya, basi ni kuwatafuta Sando International. Ukiwapata Sando International, ufugaji wako wa kuku umekaa vizuri kabisa. Na kukaribisha basi twende tukazungumze na mtaalamu wa Afrigreen ambaye yeye anaenda kutuambia wao Afrigreen wana vitu gani ambavyo vinakufaa wewe mkulima, vinakufaa wewe mfugaji, vinakufaa wewe mvuvi. Wamekuja navyo katika viwanja hivi hapa Nzuguni Dodoma, lakini kama ambavyo tunafahamu wako pale Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale, lakini vile vile ukienda Nane Nane pale Morogoro utawapata Afrigreen, bila kusahau Nane Nane inayoendelea Zanzibar. Afrigreen wapo pale. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote bara na visiwani na kanda zote wanapata huduma kutoka Afrigreen. Karibu basi twende tukawasikilize Afrigreen wanajielezea na kujipambanua katika maonyesho haya, wao wamekuja na vitu gani. Karibu.
Kwa msimu huu wa Nane Nane, kampuni ya Afrigreen tupo hapa Dodoma, tumewaletea vifaa mbalimbali vya ufugaji tukiwa pamoja na keji kwa ajili ya layers pamoja na broiler, tuna incubator kwa ajili ya kutotoleshea vifaranga na pia tuna mashine mbalimbali kwa ajili ya kuchakata chakula cha mifugo, pamoja na tunatoa ushauri wa ufugaji wa kibiashara na ufugaji wenye tija. Karibuni sana Afrigreen. Tupo viwanja vya Nane Nane karibia na Kongwa Bifu pamoja na Nako. Afrigreen katika msimu huu wa Nane Nane tumeamua kuwaletea vifaa vya aina zote vya ufugaji ikiwa pamoja na mashine za kuchakata vyakula vya mifugo. Na msimu huu wa Nane Nane katika viwanja vyote ambavyo tunashiriki ikiwemo Mbeya pamoja na Morogoro, Dodoma na Zanzibar, tumewaleteni mashine mbalimbali zikiwemo mashine za kutotolesha vifaranga, incubator, na zikiwemo mashine za kuchakata chakula cha mifugo, chafkata, zikiwepo mashine za kuchakata chakula cha kuku, pellet mashine pamoja na keji za layers, broiler keji. Pia tumewaletea vifaa mbalimbali ikiwepo pamoja na plastiki za ufugaji wa kuku. Karibuni sana Afrigreen muweze kujipatia vifaa vya aina zote vya ufugaji. Kwa msimu wa Nane Nane Afrigreen tumeamua kuja na ofa kabambe, tumepunguza bei katika keji zetu. Kwa mfano keji ya kuku 96 tumeamua kuweka discount ya 15% kutoka 750,000 mpaka 650,000, bila kuwasahau wateja wanaopenda kutumia keji za 4 tiers ambazo zinabeba kuku 128. Tumeweka punguzo la shilingi 50,000 kutoka milioni 1 hadi mpaka 950,000. Karibuni Afrigreen, msipende kukosa ofa hii kabambe kwa ajili ya Nane Nane. Na ukitaji mawasiliano kwa watu wanaokuja Nane Nane Dodoma, tuna mawasiliano yetu ambayo tunaweza ukatupata. Nambari yetu ni 0679 73 22 00. Vile vile Afrigreen unaweza ukatupata katika kurasa za social media ambapo ikiwemo Instagram pamoja na Facebook, bila kusahau WhatsApp kwa namba husika iliyotajwa 0679 73 22 00.
Mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki, hivi sasa basi tunaingia kwenye sehemu ambapo mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA wameweka basi kambi hapa, na wao tu kama ambavyo unafahamu mpenzi mtazamaji, huwa wanashiriki maonesho kwa tija. Tunamaanisha kwamba wanakuja na vile vitu ambavyo mkulima, mfugaji, mvuvi akipita hapa basi anacho cha kujifunza au anacho cha kukichukua kiende kikamuongezee tija kwenye shughuli zake ambazo anazifanya. Tunaingia basi kwenda kuzungumza basi na watu mbalimbali ambao wako katika banda la VETA. Tuangalie basi ni kipi hasa ambacho amekileta katika maonesho ya Nane Nane mwaka huu 2025. Hivi sasa basi tumefika sehemu ambapo mafundi seremala wapo hapa. Mwalimu ambaye anafundisha vijana wanaojifunza useremala yuko hapa, lakini kama ambavyo unafahamu VETA wao ni kwa ajili ya mafunzo ya ufundi stadi. Basi wameweza kubuni vitu mbalimbali, vitu ambavyo vinaweza kumsaidia mfugaji, vitu ambavyo vinaweza kumsaidia mkulima na vile vile vitu ambavyo vinaweza kumsaidia mvuvi. Yuko mwalimu hapa anaenda kuzungumza naye, ajitambulishe kwa majina, lakini atuambie ugunduzi ambao tunauona mbele yetu unamsaidiaje mfugaji, unamsaidiaje mkulima. Karibu sana mkuu.
Asante sana kwa majina, anaitwa Mwalimu Yusufu Mkahala kutoka chuo cha VETA Tanga mkoa. Mtangazaji, katika mafunzo tunayoyatoa kwa ajili ya vijana wetu, utagundua kwamba katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa mkoani Dodoma, katika kauli mbiu inayotuongoza uchaguzi wa viongozi bora kwa ajili ya uendelevu wa mifugo, uvuvi na kilimo, ni sisi tunaunga mkono kwa kuja na zana hizi unazoziona hapa mbele, ambapo katika ufundi wetu sasa hivi kwa mujibu wa mtaala mpya tunatakiwa kufundisha useremala wenye chuma ndani yake. Na hivyo sasa katika maonyesho haya tumekuja na mashine hii ya incubator kwa ajili ya kuangulisha vifaranga. Mashine hii ina uwezo wa kuchukua mayai 1440 sawa na tray 48. Na kwa ajili ya ufanisi mkubwa wa mazao haya yanayotokana na mayai na mifugo, tuna kuja na mashine hii hapa ambapo yenyewe inatusaidia vifaranga vilivyoanguliwa kuweza kupata joto. Kwa hiyo hii inazalisha joto lakini pia mashine hii inatusaidia kuweza kupima mayai yanayokuwa na yasiyokuwa, kwa maana kwamba yenye mbegu kwa ajili ya kuangua vifaranga na yale ambayo kwa bahati mbaya hayakuweza kuwa na mbegu, kwa hiyo hayataweza kutupa product yoyote mwisho wa siku. Hivyo basi yale yasiyo na mbegu kupiga mashine hii, maana yake yale mayai tutayaondoa, yale yanayokuwa yataenda kupata mfumo wa incubator na kuweza kutoa vifaranga. Lakini isitoshe, nini kinafuata baada ya vifaranga kuanguliwa? Ndipo sasa tumekuja na mashine hii ndogo ambayo mashine hii inatusaidia kwa ajili ya kusaga yale maganda ya mayai. Na kwa nini tunasaga? Tunasaga kwa ajili ya faida zifuatazo. Moja, kwanza calcium inayopatikana kutokana na maganda ya mayai ni mbolea. Inasaidia sana kwa matumizi ya mazao bustanini, japo si mazao yote. Inatulazimu tupime pH ya udongo ya eneo letu ili kuweza kujua ni mazao gani yatakayoweza kuwa supported na mbolea aina hii. Mbili, calcium hii inayotokana na maganda ya mayai ni kirutubisho kizuri kwa mifugo. Kwa hiyo badala ya kwenda kununua mifupa sio na nini, tunatumia hii rasilimali ambayo imepatikanika kirahisi kwa mashine yetu kuweza kutumia kwa chakula cha mifugo. Hivyo tunakuwa tumekwenda kwa faida kubwa na tutakuwa tumetunza mazingira. Hivyo VETA tunakwenda sambamba kabisa na utunzaji wa mazingira, lakini pamoja na kuongeza vipato. Leteni vijana VETA waje wasome. Ada zetu ni nafuu kabisa. Watu wa bweni wanalipa 120,000 kwa mwaka, lakini wadei wanaweza kulipa kwa shilingi 60,000 tu. Tunapatikana mikoa yote, tunapatikana katika wilaya zote, jitihada zinafanyika. Tunashukuru viongozi wa serikali katika kutufikisha mahali hapo, pamoja na mkurugenzi wetu mkuu wa mafunzo na management nzima kuwezesha haya kufanyika. Asante sana.
Asante sana mwalimu. Labda kidogo tu, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ni ile ya kwanza ulioisema. Watu wengi wanachukua mayai yao wanaweka kwenye mashine pasipo kujua, je, haya mayai yana uwezo wa kutotolewa au haya mayai hana uwezo wa kutotolewa. Kupitia mashine hii unawezaje kujua kwamba yai hili litatotolewa au yai hili halitaweza kutotolewa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni rahisi sana. Baada ya yale mayai kuwekwa kwenye mashine kwa siku 7 mpaka 10, unaweza kwa kutumia mashine hii utayapima wakati ule wa usiku, utaweka kwenye tray zetu na utayapima kupitia mashine hii, utakuta kwamba yale yasiyoweza kutotolewa yanakuwa bado yamekuwa maangavu, lakini yale ambayo yanakuwa, tunasema hivyo, yanakuwa tayari yameshaanza kuonyesha mistari fulani mekundu mekundu au kufikia rangi fulani ya weusi. Hivyo yale yenye onyesha kukua utarudisha tena kwenye mashine tayari kumalizia siku zilizobaki, na hivyo utakuwa umeepuka kubaki na mayai ambayo hayana matokeo mwisho wa safari na kwenda kutumia umeme. Sasa sisi tunataka mtu afuge kwa faida, ndio maana tunasema waje VETA tuwafundishe namna nyepesi ya kufanya biashara hii kwa faida.
Bado tupo kwenye banda la VETA na hivi sasa basi tumesogea mbele kidogo tu sehemu ambapo VETA wameweka wataalamu ambao wamesoma VETA. Hawa ni wataalamu wenye ujuzi wa kutosha kwenye masuala mazima ya mitambo, na wenyewe basi baada ya kumaliza kuhitimu VETA wamekuja na bunifu mbalimbali. Moja ya bunifu ambazo unaziona hapa mbele ni bunifu ambazo zimebuniwa na wale ambao wamehitimu katika chuo cha VETA. Yupo hapa muhitimu wa VETA ambaye yeye anaenda sasa kuzielezea mashine au mitambo ambayo ameibuni yeye, atuambie na jinsi gani ambavyo inafanya kazi kumsaidia mkulima, mfugaji pamoja na mvuvi.
Naitwa George Nyahende, ni mhitimu wa VETA katika chuo cha Arusha katika fani ya ufundi mitambo, Fitter Mechanics.
Nina bunifu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitatua changamoto za jamii. Kwa sasa hivi hapa kwenye maonyesho nimekuja na bunifu mbili. Ya kwanza ni hii hapa. Baada ya kupita, kuna wajasiriamali wanafanya biashara za kukata clips. Wamekuwa wakipata shida kwa kukata kwa mikono, kwamba inabidi waajiri watu wengi na faida inakuwa ndogo. Kwa hiyo nimekuja na ubunifu wa mashine ambayo itarahisisha. Mashine yenyewe ni hii hapa. Utakuta hata hizo clips zenyewe unazokata ni viazi vinakuwa vyembamba kabisa kwa ajili ya kuwarahisishia kazi. Kwamba hapa anaweza akaingiza viazi hata 20 akasubiri tu chini vinatoka, kisha anavikaanga. Hii itasaidia wale wajasiriamali, na kwa sababu bei yake sio ghali, na pia wanaweza wakajiunga vikundi kama 10 hivi. Mashine inauzwa shilingi 500,000. Hiyo wanaweza wakajiunga kama 10, kila mtu akatoa labda 50,000, wakapata mashine moja ambayo wataifanya kwa mzunguko. Alafu pia nina mashine ya kutotoa vifaranga ambayo inatatua changamoto, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji kutotoa vifaranga lakini hawana umeme, hawana nishati yoyote. Sasa nimekuja na mashine ambayo inaweza kufanya kazi kwa nishati nne tofauti. Aidha inaweza kutumia umeme wa kawaida, inaweza kutumia umeme wa jua, inaweza kutumia gesi ya kupikia nyumbani, na pia inaweza kutumia biogas. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akaitumia bila kujali yuko wapi na yuko kwenye mazingira yapi. Na mashine hizi zimeonyesha ufanisi mkubwa sana kwa watu ambao wameshachukua. Sababu kila anapochukua hii ya vifaranga anapewa kitabu hiki ambacho kina maelezo yote kwamba hawezi kushindwa kuitumia. Ndio hivyo.
Labda kwa Watanzania, kwa sababu tumeona, mpenzi mtazamaji, hii mashine uwe kijijini inakufaa, uwe mjini inakufaa, uwe sehemu ambapo hakuna nishati nyingine yoyote zaidi ya jua tu ndo linawaka, basi mashine hii inakufaa vile vile, unaweza ukaitumia ukafanya ufugaji wenye tija kwa kutotolesha vifaranga vyako kupitia mashine hii. Labda kwa Mtanzania ambaye atakuhitaji kukupata wewe, awasiliane na namna ya kupata mashine hii, kama kuna mawasiliano unaweza ukayataja.
Kwa sasa hivi kuna mawasiliano yangu ya moja kwa moja ambayo ni 0754 57 28 55. Lakini pia anaweza akaenda kwenye duka la VETA makao makuu ambalo linaitwa Ujuzi. Akifika kule pia anaweza akapata mashine kama hii.
Inafahamika kwamba Tanzania ni nchi ya pili Afrika kuwa na watu wengi wanaotumia simu za mkononi ambazo ni smart, tunaziita smartphone. Basi VETA wakaona kwamba watumie fursa hiyo basi kutoa kozi maalum, kozi ambayo inawezesha mafundi simu kuongeza ujuzi wao na kuwa na ujuzi wa kisasa wa kuweza kutengeneza simu za mkononi ambazo ni smart kwa ufanisi kabisa. Hivi sasa basi tunazungumza na mmoja kati wa wahitimu ambaye amehitimu katika kozi hiyo ya simu za mkononi, namna ya kutengeneza simu za mkononi. Atuambie basi ilikuwaje akajiunga na alijiunga akiwa katika namna gani, na hivi sasa basi shughuli zake anazionaje, jinsi ambavyo anatoa huduma kwa wananchi. Si vibaya ukaanza kwa kujitambulisha.
Naitwa Eunice Agustino Kavishe, ni muhitimu wa mafunzo ya ufundi simu kupitia VETA Kipawa Dar es Salaam. Sisi tulibahatika kama mafundi kupitia ofa ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo serikali iliona kwamba kuna kundi kubwa la watu ambalo linafanya ufundi wa simu za mkononi lakini haliko rasmi. Kwa hiyo serikali kama serikali kaamua kurasimisha, na mimi nikiwepo ni mmojawapo nilipata hii bahati. Kwa sababu hapo awali tulikuwa tunafanya ufundi lakini ilikuwa inachukuliwa kama mafundi ni wezi, wanachukua vitu vya watu, kuna simu zinaibiwa, zinatengenezwa, lakini wale mafundi ambao tayari wameshapitia mafunzo kupitia VETA wanafanya kazi ya ufundi kama kazi zingine. Na ukiangalia kwenye takwimu ya nchi yetu kwamba asilimia kubwa, yani hata benki, manyumbani, simu inatumika kwenye kila section. Ukitaka kumlipia mtoto ada utatumia simu, ukitaka kwenda huduma za kibenki nyingi sasa hivi unafanya ziko mkononi mwako. Kwa hiyo simu imebeba watu wengi, yani ni ajira ambayo imebeba watu wengi. Kutokana na hivyo, mimi kama mimi nipo hapa VETA nikiwa na wawakilisha mafundi wenzangu, kutokana na kwamba kuna watu wapo nyumbani wamesoma, wana vyeti hata vya degree, lakini hawana ajira. Kwa sababu huwezi kusoma kozi kama ya ufundi uende ukaombe ajira. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuonesha kwamba ufundi ni professional kama professional zingine. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwa nini nipo hapa? VETA kama VETA, wao wanachofundisha wanafundisha zaidi kwa vitendo. Kwa hiyo hata mtu kama hajasoma hata darasa moja, hata kama hajui kusoma wala kuandika, ana uwezo wa kujifunza ufundi kwa sababu tunafundishwa kwa vitendo 60%. Kwa maana hiyo, mimi siko kwenye maonyesho, niko kama kitengo cha huduma, kutokana na kwamba humu ndani linapotokea changamoto yoyote ya simu, mtu anakuja hapa namhudumia, anaondoka tayari ameshapata huduma.
Mimi ni mchambuzi wa masuala ya fedha na niko hapa kwa ajili ya kutoa uelewa kwa umma, lakini pia kuelezea namna gani wakulima wanaweza wakanufaika na bidhaa hii ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2002 na baadaye nyingine kuja kuanzishwa mwaka 2005. Benki Kuu imekuwa ikisimamia mfuko wa udhamini wa mikopo ambao mfuko huo wa udhamini wa mikopo upo kwenye madirisha mawili tofauti. Tuna mfuko wa kwanza ambao ni mfuko wa udhamini wa mikopo kwa ajili ya mauzo nje ya nchi, lakini pia tuna mfuko wa pili ambao ni mfuko wa udhamini wa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati. Sasa wakulima wanaweza kunufaika kwenye mifuko yote miwili. Kwenye mfuko wa kwanza wakulima wanaweza wakanufaika kwa kufanya uzalishaji wa mazao ambayo mwisho wa siku yanaenda kuuzwa nje ya nchi. Lakini kwenye mfuko wa pili wakulima wanaweza wakanufaika kwa kufanya uzalishaji wa mazao ambayo tunaweza pia tukayatumia hata hapa nchini pia. Kwa mfuko wa kwanza tunatoa kwa ajili ya mauzo nje ya nchi. Kwa lugha ya kigeni tunasema ni Export Credit Guarantee Scheme. Mfuko huu wenyewe unatoa udhamini wa hadi asilimia 75 kwa miradi ambayo mkopo wake unaokuwa unahitajika ni wa muda mfupi. Lakini kwa miradi ambayo mkopo wake unaohitajika ni wa muda mrefu, mfuko wa udhamini unakuwa unatoa udhamini wa hadi asilimia 50 ya kiasi cha mkopo kwa miradi ya muda mrefu. Lakini kuna baadhi ya mazao ya kilimo ambayo serikali iliyaona na ikatambua kwamba mzunguko wake unachukua zaidi ya miezi 12, lakini unakuta inaishia miezi 15. Basi mazao haya pia yanakuwa yanaingia kwenye dirisha hilo hilo ya kuweza kupatiwa udhamini wa mkopo wa hadi asilimia 75. Kwa upande wa mfuko wa udhamini wa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati, lengo kuu hapa ilikuwa ni kutengeneza au kuchochea upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati ili kuweza kuwezesha utekelezaji wa miradi yao ambayo ni miradi ya kimkakati. Sasa mfuko huu pia unatoa udhamini wa hadi asilimia 50 ya kiasi cha mkopo ambacho kinakuwa kinahitajika na mradi. Lakini pia kipindi cha mkopo hakipaswi kuzidi miaka 5 ikiwa mkopo huu unatolewa na benki za biashara. Lakini kama mkopo utakuwa unatolewa na benki za maendeleo, kwa nchi yetu tuna benki chache za maendeleo, basi mkopo huu pia mfuko wa udhamini wa mikopo utatoa udhamini kwa kipindi kisichozidi miaka 7. Taasisi za fedha zinawajibika kufanya tathmini ya ombi, lakini pia kuangalia kwa namna ambavyo wao wanakuwa wanakubali collaterals. Kwa endapo taasisi za fedha zitajiridhisha na mradi na kuona pia wamejiridhisha kwamba collateral au dhamana zilizowekwa hazitoshelezi, then taasisi ya fedha itawasilisha ombi la udhamini wa mkopo Benki Kuu ya Tanzania, na sisi tutaliangalia kwa kupitia miongozo ambayo tunayo na tunayoitumia. Then pindi ambapo litakuwa liko sawa sawa na miongozo, then tutatoa huo udhamini. Yeah.
Kwa kuhitimisha, tupo Nane Nane, unawaambiaje wakulima ambao wamekusikia ama hawajakusikia kuhusu jambo jema ambalo nalifanya kwa wakulima?
Yes. Kwa wito wangu mimi kwa wakulima, Benki Kuu tuko hapa Nane Nane na tupo kwa ajili ya wao, kwa ajili ya kuja kutoa na kuwaelezea bidhaa hii adhimu ambayo ipo na serikali imeianzisha kwa ajili ya kuweza kuinua uchumi wao. Kwa hiyo ni vizuri wakatenga muda wao mpaka kufikia tarehe 8 at least wafike waweze kusikia zaidi namna gani wanaweza wakanufaika na fursa hizi za serikali ambazo Benki Kuu anazisimamia.